Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anaotupita tumekutana kwa zote ambazo tunatumia kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady, vile vile mume wake Zari the Boss Lady ambaye ni Shakibu. Sasa kuna picha hapa imeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady kwenye Snapchat yake ikimuonyesha amemshika mwanaume wake. Sasa wataalamu wa mambo kina Juma Lokole na wambea wengine tofauti tofauti wakabidi waingie deep kabisa kuweza kuchimba na kuanza kumkosoa huyu mwanaume wa Zari the Boss Lady. Zari anachukia, Zari hapendi ambavyo wanakuwa wanamuongelea mwanaume wake. Zari hapendi jinsi ambavyo wanakuwa wanamtukana yeye kama yeye, lakini vile vile mwanaume ambaye anamiliki, mwanaume ambaye yeye anaamini kwamba huyu mwanaume ndio chaguo la moyo wangu. Lakini kuna watu ambao wanakuja haters wanaanza kumuongelea kwamba huyu mwanaume Zari amepuyanga. Na hapa Juma Lokole amekuja kuposti hii picha, wanadai kwamba masikio ya huyu mwanaume ni machafu kweli kweli. Juma Lokole ameweza kuzoom, akazoom, akazoom, akazoom mpaka kusogeza sikio likionyesha kwa ndani kama vile kuna vitu vyeusi vyeusi fulani hivi. Mimi sisemi kama ni uchafu, ila anasema hivi kuna vitu vyeusi vyeusi, ila Juma Lokole anasema kwamba mwanaume wake hajui kujisafisha. Ni mwanaume ambaye ameoa mwanamke ambaye ni star mkubwa, ndio maana pia wanamfuatilia kwa ukaribu sana. Wanamwambia kwamba mwanaume ana masikio machafu, mwanaume hajui kujisafisha, mwanaume gani huyu anashindwa kujiweka smart kwa kuendana na mwanamke ambaye yupo naye, kuendana na mwanamke ambaye yupo naye, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye ni star, tunaamini pia mwanamke ambaye ni msafi. Ndio maana kipindi cha nyuma alishawahi kutuambia sisi Watanzania tunajifunika shuka moja, blanketi moja na cockroach, kwa sababu yeye mazingira yake ni safi, ni mazuri sana, kuliko sisi Watanzania ambao huwa tunamchamba, tunamwongea vibaya. Sasa wao pia wameamua kwenda mbali, kina Juma Lokole wamechukua hiyo posti ya huyu Zari the Boss Lady kutoka Snapchat na kuja kusema na kuposti Juma Lokole kwamba Juma, mwambie bosi wako amsafishe mume wake masikio please. Tunaipenda sana ikapo, lakini sasa huyu mwanamume ni mchafu masikio. Juma Lokole anaandika vile kaletewa yeye ya posti, lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole kaandika mwenyewe. Wasema ni heri kufa na kiu jangwani kuliko maisha yako yafike kwenye peji ya Juma Lokole. Ni bora kufa na kiu cha maji jangwani, lakini sio maisha yako yafike kwa Juma Lokole. Wasema ni kweli kabisa, ni Juma Lokole atakuongea mpaka utakimbia. Ila Juma atakuja kufa vibaya mjue. Manake zile dua anaombewa baada ya kuzalisha watu mbele za ulimwengu mzima, sijui tu huwa anamwombea mambo gani. Ila Juma Lokole apunguze jamani. Wasema maisha haya jamani hayako serious kivile. Acheni hizo mambo. Juma Lokole yeye anafurahisha tu genge, siku inapita. Wasema kwamba wajinga nyie, muulizeni dokta kazi yake ni kazi yake na wala haya si kusafishwa. Wasema kitaalamu huo sio uchafu. Ni kitu muhimu sana kuzuia vumbi au uchafu wowote usiingie kwenye sikio ndani, hata mdudu hawezi kupita hapo, atanasa hapo hapo. Mwenyezi Mungu alifanya hivyo kwa makusudi, ila nyie kwa sababu ni wajinga mmekalia umbea, mnaona ni uchafu. Bora umewaeleza nasema kabisa watu ni hawajui, dokta ndio wanajua. Sasa wewe ndio mtu na nusu, achana na hawa wambea. Wasema naomba kujua zaidi, kwa hiyo itakaa hapo hadi itoke yenyewe au vipi? Yaani sijaelewa. Sasa jamani, utaishije na uchafu huo sikioni? Sorry msinichambe, lakini nataka kujua. Wasema ndio hivyo inavyotakiwa, haturuhusiwi kusafisha masikio, tunajiumiza bila kujua. Leo ndo nimejua wabongo wanajua kufuatilia umbea tu, ila mambo ya msingi hawafanyi. Wasema kwamba hii ikizidi haifai hospitali. Hospital kuna madaktari special wanaosafisha kazi ya kuondoa uchafu masikioni. Sasa wengine hamuwashi hamuwawi nice. Wasema kwamba hapo umemchamba kikubwa, hujaambiwa na yeyote Juma Lokole, umeamua kumchamba Zari the Boss Lady. Wasema sikio kama nasema he, yani watu bila huyu Zari hakuna content. Mnajuaje kama ni uchafu na hamjaona live jamani? Mwacheni basi Juma Lokole maneno yenu. Wasema kwamba samahani, kusema kweli kwa nitakucho kusema kwenye comment, maana haya okay.
Kama mimi ndo maana sipendi vya kupelekeana ulimi masikioni. Mambo ndo kama haya, unalipelekea li mtu ulimi hame mapenzi yote na kata kwa sababu ya masikio machafu. Kiukweli mimi naboekaga sana. Huyu mtoto anapitia mengi sana jamani. Anakaguliwa mpaka na masikio. Yaani kweli Juma Lokole umeshaamua kumfuatilia Zari kweli kweli. Wanasayansi wanasema inatakiwa iwe hivyo, usisafishe masikio yawe masafi kabisa. Inasaidia kupunguza infection wa bongo, tuache ushamba. Wasema umbea kazi hadi kwenye masikio, jamani mna mambo kweli kweli. Wasema masikio halisafishwi. Wewe hujasoma biology. Hiyo ni inta ya masikio ndio unalinda sikio na vumbi, na wadudu wakifika hapo wanaganda na vumbi pia inaganda. Ukitoa huo inta ni rahisi kupata fungus na kansa ya sikio, sababu umeondoa ulinzi wa asili wa sikio lako. Usimsafishe bwana mkubwa masikio kama huna pamba stick, sema tukuchangie uweze kununua Zari the Boss Lady. Wasikwamba kwa kawaida sikio halitakiwi kusafishwa Juma Lokole, aimu acheni ushamba. Wasema Zari atakuwa halambi sikio hilo jamani, kwa uchafu huo hapana, kwa kweli hilo sikio ni hatari sana. Ni chafu limepitiliza, ni chafu kupitiliza. Yaani huwezi kabisa kufurahia kulamba sikio la hivyo hata siku na moja. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba jamani mwacheni basi ni yeye, sikio kama ni chafu Juma Lokole kasafishe la kwako inatosha, mwache Zari. Unasema kwamba uta wa masikio ni mzuri kwa afya, uta au inta. Wanasema kwamba kwanza kiafya hauturuhusiwi kusafisha masikio. Wewe Lokole tulia, hujui chochote. Ukiwatongoza na huo huo koko bado mtamkubalia na kulamba mtaulamba. Wajinga nyie. Sasa hivi mnajifanya kumkosoa eti akasafisha masikio, wakati akiwafuata akiwatongoza mtajaa wenyewe bila kujazwa. Zari anafaidi, semeni hivyo tu ili iweze kueleweka kimoja kwamba Zari kwa sasa anafaidi mwanaume wake sana. Wasikwamba hapo Zari anamwambia usijali baby, ukiona unafuatiliwa sana ujue wewe ni star, so calm down, wala usifikirie kujiua kwa sababu ya maneno ya kina Juma Lokole. Wapuuzi hao, wambea wasiokuwa na haya, achana nao kabisa ndugu yangu. Mimi nakuelewa kweli kweli, mimi nakupenda sana.